Be mama, nimesikia unaniita. Ndiyo, nimekuita. Nimekuja kuitikia wito. Nimekuita, nataka unisikilize. Huyu Doto Pejo, kazi inaishinda, na ikinshinda kazi hii, sisi sote tuko hatarini kihewa. Nimempa kazi ndogo tu kumtoa yule mwenzie, lakini hataki. Siku zote wewe umekuwa ni mtu wa kumtetea mwanao. Hata anapokuwa anataka kupewa adhabu kwa makosa yake madogo madogo, huwa unamkingia kifua. Nataka wewe ukamfinye, Kamalizie kazi hiyo alioshindwa hii. Mama, wewe kila siku ni mtu wa kumtetea mwanao, iwe kwa zuri, kwa baya. Usipofanya hivyo na wewe, sisi sote tupo hatarini. Aya, nitafanya kama unavyotaka mamangu, japokuwa najua mimi sio kipenzi chako kama alivyo Doto. Nitabaki tu kuwa Kulwa siku zote kwenye maisha yako, ila nitafanya mama. Unaweza? Ameshindwa Doto, Kulwa anaenda kumaliza. Mimi ndo ninakupendea hapo hapo hapo, lakini sijui kaniambia unaweza, ikawa na wewe una akili kama za mdogo wako, maana mnafanana sura. Lakini sisi tunafanana sura tu, sio roho, na ndio maana tukawa watu wawili tofauti. Mimi ni Kulwa na yeye ni Doto. Nitauona. Niko hapa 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 nitauona. Usipofanya, mimi mama yenu nitaenda kuchukuliwa mimi. Kama mtaweza kukaa, unatakiwa ufanye kweli, hata kama akikuzuia mdogo wako, finye na yeye. Mimi nawaangalia tu. Mfinye na yeye, maana kaa kumfunza nimemfunza sana, lakini hataki kujifunza. Mazala yake ndo kama hayo, unampa kazi na hawezi kuifanya, anajifanya mwenda wazimu. Hapana mama, mtu anapokosea anatakiwa aadhibiwe au arekebishwe ili arekebishike. Najua naona kipenzi chako anaingia. Namuona. Nitafanya kama ulivyoniagiza mama, sitokuangusha. Mama, haya ninayoyasikia nje yana ukweli?
Kwani sasa hapo cha ajabu kiko wapi? Nimesikia kwamba una lengo thabiti la kumtoa kafara mume wangu. Chenye wewe ukijui. Nini mwanangu? Hapana, lakini tulishakubaliana kwamba umwache. Kila kitu wewe kujua. Mama mwenzako yule anatakiwa atolewe kafara. Kitu gani kikubwa ambacho amekufanyia mpaka unataka kumtoa kafara mpenzi wangu? Usipofanya hivyo mwanangu, mizimu itatuchukua. Hapana mama, hakuna utaratibu wa hivyo. Naelewa, najua. Mama nisikilize, wewe mwenyewe ni shahidi, unajua ni kwa muda gani natafuta mchumba, nimehangaika kiasi gani mtoto wako nakosa mchumba, nimepata. Mama, pia usisahau kama nina mimba yake. Mtoto? Mtoto? Acha na huyo mtoto. Tunaweza tu kumtoa kafara. Mama! Na baba yake. Ah? Kweli wewe sio mama yangu. Baba, mtoto, wote watoe kafara. Usinipigie kelele. Mapenzi mama, nampenda, nataka awe baba wa watoto wangu. Pia usisahau mama, nimekosa hii nafasi. Kelele bwana, sitaki kusikia ujinga. Mama, usisahau kama mwanao nilikuwa naliomba hili kwa muda mrefu sana. Nilikuwa natamani siku moja na mimi nije kuwa na mwenza wangu. Nimepata mama. Nakuomba niache na mimi natamani kuitwa mama nikiwa na baba wa mtoto wangu. Nakuomba. Kama huna cha kusema, ondoka. Mama, sioni kosa lake, sioni na kosa langu pia. Ni mapenzi tu, nampenda. Nataka aje kuwa baba wa watoto wangu. Mama, nakuomba, acha. Acha hayo mawazo. Wapo watu wengi wa kuwatoa kafara. Unaweza kutoa kafara watu wengine, lakini pia hata ukitutaka sisi tuondoke, naweza kuondoka. Nitaondoka naye, nitaenda kule mtoto wangu huko mbali. Sitaweza kurudi tena kwako. Mama, nakuomba nipe chance niondoke naye, usimuue, nakuomba. Lakini alokuambia wewe kupendana, mapenzi duniani hapa yapo. Nani? Nani? Kupenda? Hapana. Mama, usifanye hivyo. Mama, hapana. Kama huna cha kusema, ondoka. Kwani amekukosea nini kikubwa? Hautamani hata siku moja unione mwanao nikiwa na furaha mama? Na mimi natamani kuitwa mama kama ninavyokuita wewe mama. Nakuomba mama, mkataze dada, nakuomba. Nakuomba mkataze dada asiende.
Jo, waza kitu. Unataka kumwacha ondoke? Hapana. Poa.
Vipi mama? Mbona mapema?
Nakumisi.
Nakumisi pia. Vipi mama, uko unasemaje?
Mama ameruhusu.
Amekubali? Mbona kirahisi sana?
Ameruhusu kwa sababu nimemwelezea kila kitu na vile tunavyotarajia mtoto na mipango yote ambayo tumepanga mimi na wewe. Amenielewa na ameruhusu, lakini kwa sharti moja.
Sharti?
Amesema tuende kwa baba.
Kwa nini?
Kwa sababu yeye ndo anaweza kutuwezesha sisi kwa dua tu ndogo ambayo haihitaji gharama. Yeye ni mwanamke, hawezi kufanya hivyo, na baba yupo.
Wewe.
Si unanipenda?
Sana.
Si unaniamini pia?
Nakuamini ndio.
Naomba tuende leo. Sasa hivi.
Kwa nini haraka hiyo?
Kwa sababu nataka tuwahi kwenda ili tuwahi kurudi kuja kuishi pamoja.
Sawa basi, ngoja nimalizie maana niko naandaa mboga hapa.
Nisikilize. Twende sasa hivi.
Sikuelewi. Lakini nimemwagiza bodaboda ujue mboga.
Utampigia simu, utamwambia ale yeye na familia yake.
Ale yeye na familia yake? Acha masiara.
Babe, nisikilize kwanza, namaanisha nakuomba, please nakuomba tuondoke sasa hivi.
Ah, twende, tangulia.
Asante, ndio maana nakupendaga. Twende. Twende basi.
Tangulia.
Tunaondoka. Bodaboda yuko hapo nje anatusubiri.
Yaani na boda umemwandaa?
Tuondoke, tunachelewa.
Basi
Utanielewa tu tukifika kwa baba. Baba anatusubiri. Nakuomba.